Kwanza haimuhusu, namba moja, haimuhusu, na nitumie fursa hii kumwambia yeye na wengine wapunguze ushauri kwenye mipango ya watu. Hiko ni kiwango cha juu cha kitu kinachoitwa kiherehere. Yaani kuna mtu anaweza kuwa na kiherehere, alafu kiwango chake cha juu ndo kama hayo mambo. Tumetoa viingilio sisi, wewe inakuhusu nini? Tunapata hasara sisi, wewe inakuhusu nini? Wanaokuja uwanjani ni mashabiki wetu, wewe inakuhusu nini? Wanaweka logic ambazo hazina kichwa wala miguu. Nikupe mfano. Juzi wametoka kufungiwa wao na CAF. Wametoka kufungiwa. Sababu ni zipi? Kufanya fujo uwanjani, kupigana, kufanya vitu vya hovyo.
Na waliingia na ticket.
Na waliingia na hela. Sasa uone kama kuna wehu wameshafaidika, wana kipato, wanakwenda kufanya fujo pale. Kwa hiyo vurugu is not about nani anaingia uwanjani. Hata hao waliingia wakafanya vurugu wakiwa na hela zao. Sisi tumeshaingiza watu bure last season na hakukuwa na vurugu. Kwa hiyo wapunguze hii muhimu sana hii. Wapunguze ushauri kwenye mipango ya watu. Mipango yetu Yanga sisi ni kwenda hatua ya makundi. Basi
Wanasema nyie mmefurahishwa na vitendo vya mashabiki kufanyiana vitendo vibaya.
kupigana? Hapana, mimi jana nimezungumza pale na nimewaambia hata wana Yanga kwenye mechi ya Jumamosi. Ikitokea kuna shabiki wa Mtibwa, shabiki sijui wa Tukuyu, shabiki sijui amekuja kavaa jezi yake ya timu yake, usimtoe kwa vurugu uwanjani. Mkaribishe aketi aangalie mpira. Ila ukimwona tu umuelewielewi, yaani mtu kaja pale mara mikono inaipinda pinda, mara miguu inacheza cheza, ambie shehe vipi?
Unajua sio mwenzetu.
Anaweza akawa sio mwenzetu ila amekuja kuangalia mpira. Anaweza akawa sio mwenzetu amekuja kufanya vitu vyake vyeusi pale. Huyo ndio udili naye.